Januari tarehe 25 ndani ya jiji la Arusha, eneo linalojulikana kama Makuyuni, ilifanyika rally ambayo inajulikana kama Guru Nanak MKWAWA Rally. Rally hiyo ambayo ilisheheni madereva kutoka nchi mbalimbali, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Rally hiyo ilikuwa ni kubwa sana, na kwa magari yalivyokuwa, uwekezaji ulikuwa unaonekana ni mkubwa sana. Sasa hapa nipo na dereva aliyeshika namba 3 katika rally hiyo, nafanya naye mahojiano kidogo tukizungumzia mashindano hayo, lakini pia uzoefu anayezungumziaje. Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Mzee wangu, heshima yako.
Asante sana. Nawakaribisha sana kwa ajili ya hii interview. Karibu sana.
Asante sana mzee wangu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Gurpal Singh Sandhu. Ya, nashiriki mashindano na miaka mingi tu sasa hivi nashiriki ya. Na gari ambayo inaitwa Mitsubishi Evolution 10. Ya, and jana tumeshiriki, tumemaliza vizuri, tumeshika namba 3 na wa kwanza wa madereva kati wa Tanzania. Wawili wa kwanza walikuwa wa Kenya, sisi watatu, lakini wa kwanza wa Tanzania. Mashindano ilikuwa mazuri, maandalizi vizuri. Ilikuwa ngumu, section ya kwanza ilikuwa na mawe mingi, rafu kidogo, magari mengi yamepata shida. Hata sisi tulipata shida, lakini tulipata pancha ambao tulibahatisha kumaliza section ndio tukabadilisha tairi. Ili tumepoteza muda kidogo, ila sio sana. Tumevuka ili hatujapata shida ya kiasi ambao kubadilisha tairi kwenye section ambao ni muhimu. Ukibadilisha tairi ina maana umepoteza muda mwingi sana. Yeah. Lakini tumeshukuru Mungu tumemaliza vizuri, hatujapata shida kubwa yoyote, mtu yoyote hajapata shida. Yeah, tumemaliza hii mashindano ilikuwa ya 2025. Ilikuwa imalize funga mwaka wa mwaka jana. Lakini kwa masababu mbalimbali iliahirishwa mpaka Januari. Yes.
Kwenye yale mashindano tuliona magari yalikuwa mengi sana, nadhani kama sio 11 kwenye 13 hivi.
15.
15 eh? Okay, na wewe umeshika namba 3. Namba nzuri sana ulioshika, na kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Muda mwingi tumezoea vijana wadogo wadogo ndio wanakuwepo kwenye mashindano kama yale. Lakini sasa tukicheki baba kama wewe ulikuwepo, lakini pia umeshika namba nzuri. Hivi ni kipi haso unazingatia vitu gani mpaka unakuwa na performance nzuri kama ile?
Tunajitahidi, gari tunaweka vizuri na maandalizi mazuri na experience. Mara mingi sana tumeshinda, tumepiga namba 2. Vijana tunawatandika, hamna shida. Mara mingi sana mai kutokea.
Kwa Uganda pamoja na Kenya wanatuzidi vitu gani mpaka wanakuwa wanatuzidi kwenye mashindano kama
Kwa mfano hii mashindano ya jana waliokuja kutoka Kenya ni watu ambao wana magari kubwa zaidi, au useme magari yenye nguvu zaidi, gari za kisasa ambazo zinaitwa R5. Kuna mmoja yule mshindi wa kwanza ni ana Skoda R5, wa pili ni Ford R5, na sisi tuko kwenye Mitsubishi hivyo ambao ni sawa, lakini kuweka kuna ile mwendo lazima uwe na gari kama ile. Lakini huku kwetu Ahmed naye gari kama hii moja, ila tungeweza kukuwa na hizo magari zaidi. Of course wa Kenya hawezi kuja kushinda tu hivi hivi, lazima tunawapa pressure. Yeah. Lakini katika standards za kwetu za mashindano na Kenya, Uganda, hata sisi tuko juu. Sio kama mashindano zetu au maandalizi yetu ni ya kinyume, hapana. Tuko na standard nzuri sana sisi hapa Tanzania. Yeah.
Ningependa kufahamu lengo la mashindano lilikuwa ni lipi, lakini pia washindi waliofanya vizuri kwenye yale mashindano wamejishindia vitu gani?
Sisi kwenye mashindano ya magari tuna zaidi tunapataga ma trophies tu. Kwa namba 1, 2, 3 wote tumepata. Ukiona nafikiri unaweza kuona kwenye mapicha ni trophies tu za mara nyingi kuna vikombe au kuna zile trophies za kwa mfano Simba za jana ni Simba. Kwa hiyo ni hivi tu, lakini trophies tu. Sio kama unapata malipo yote au pesa, hapana.
Kwa nini hamjafikiria pengine labda huku siku zinavyoenda muongee na wadhamini pamoja na wadau ambao Wanasimamia mashindano, pengine labda mweke fedha taslimu kwa ajili ya kuinua watu wengine na kuyapa mashindano hamasa zaidi.
Hii haipo kwenye uwezo wangu, ni uwezo wa maklabu na labda zaidi ni AAT ambao ni mashindano yote ya magari inakaa chini ya AAT. Kwa labda hawa wanaweza kaongea na wadhamini na nini waanze kufanya hivi, lakini mimi kama dereva sina uwezo wa kufanya vitu kama hii.
Okay, mzee wangu, tukiwa tunamaliza kabisa, una ushauri gani kwa makampuni yote ambayo yamekuwa yanawadhamini vyama vote?
Sana wale wadhamini wametoa, kuna makampuni wengi wametoa sponsorship kwa ajili ya hii mashindano. Tunashukuru na tunaomba wengine wajichangie ili mashindano yanyanyuke, yaongezeke, yawe badala ya nne tano ziwe hata sita, na hata wawe wana sponsor hata magari, sababu sisi kama ni dereva tunajitahidi, wengi tunajitahidi kwa nguvu zetu wenyewe tu, lakini hatuna wadhamini, yeah.
Mashindano yajayo tukutarajia utashika namba ngapi?
Ah, siwezi kujua sasa, hata eleweki mashindano itakayo kuja ni lini. Yeah.
Sawa mzee wangu, kila laheri, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.